Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunapigia jicho sekta ya madini barani Afrika na athari za mgogoro wa Ukraine na Urusi kwa tasnia hiyo. Baadaye mbivu na mbichi ya ni nani atakayekuwa rais wa Somalia kujulikana tarehe 15 mwezi huu. Kisha tunadadisi jinsi biashara zinavyoendelea kuimarika baada ya hali ngumu iliyosababishwa na janga la corona. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Hujambo pote ulipo, karibu kwa toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Linus Mwashigadi. Tuanze taarifa zetu kutoka kusini mwa Afrika ambapo kongamano la madini Indaba linatarajiwa kung'oa nanga Jumatatu wiki ijayo nchini Afrika Kusini. Kongamano hilo la siku 4 ambalo ni la kwanza kufanyika moja kwa moja tangu mlipuko wa virusi vya korona limewavutia zaidi ya wataalam wa madini 6,000, likitoa fursa kwa wadau kujadili nafasi za uwekezaji zinazojitokeza kwa Afrika sawa na kuvutia uwekezaji nje ya bara. Kando na hayo, kongamano hilo linatarajiwa kujadili athari za mgogoro wa Ukraine na Urusi, kawi na upatikanaji wake kote duniani na matumizi ya nishati safi kwa sekta ya madini. Kulingana na ripoti kutoka kwa Statistica ya mwaka 2021, Afrika inakadiriwa kuwa na takriban asilimia 30 ya hifadhi ya madini yaliyopo kote duniani, ikichangia asilimia 22 ya uzalishaji wa madini ya dhahabu kote duniani. Kupata taswira kamili kuhusu swala hili, naungana naye mwanahabari wa BBC Peter Wakaba kutoka kitengo cha biashara. Wakaba, karibu sana katika Mitikasi Leo.
Asante.
Sekta ya uchimbaji wa madini barani ilikuwa imeanza kuimarika, lakini baada ya COVID-19 labda sekta hii iko vipi na ukizingatia msukosuko wa Ukraine na Urusi?
Kuna masuala mawili. Kwanza kabisa, kwa sababu ya janga hilo la COVID, tuliweza kushuhudia kwamba bei ya bidhaa nyingi duniani kote iliweza kushuka kwa sababu demand au ile tunasema ule kutakika kwa bidhaa hii kwa kuboresha au kuchakata bidhaa nyingine haikuwa kubwa sana. Kwa hivyo ikadidimia. Lakini hapo baadaye, baada ya janga la COVID na miaka ambayo mwaka huu na nusu ya mwaka jana, tumeanza kuona bei ikianza kupanda tena. Ukiongeza vita ambavyo vinaendelea huko Ukraine, basi tumeshuhudia kwamba madini mengi yameshuhudia bei kuongezeka pakubwa, na kwa hivyo nchi nyingi za Kiafrika zinaweza kuanza kuzingatia kwamba watapata ile tunaita windfall au fedha nyingi katika siku za usoni.
Makadirio yako ni yapi ukiangazia mustakabali wa sekta ya madini katika siku zijazo? Unaona itakuwa hali itakuwa namna gani?
Shida iliyopo ni kwamba nchi nyingi za Kiafrika hazimiliki madini yake moja kwa moja. Katika nchi nyingi madini haya yanamilikiwa na makampuni makubwa duniani, na nchi za Kiafrika hapo zinapata tu kiwango kidogo cha mapato ambayo yanapatikana kutokana na uchimbaji na uuzaji wa madini haya. Na pale ambapo nchi hizi zitaweza kubadilisha mikakati ya utendakazi katika sekta hii kama ilivyo nchini Tanzania, basi nchi nyingi zitaanza kushuhudia fedha ambazo ni za maana na nyingi kuanza kuingia katika mifuko zake.
Tutarajie nini katika kongamano hili? Linaweka wazi nini labda, na wale ambao wadau watakuwa katika kongamano hilo wawe na mtazamo upi?
Kwa kawaida kongamano hili huweza kutathmini ni njia ipi ambayo sekta hii itaelekea siku za usoni, na kwa sababu kwa sasa tunashuhudia bei ikiongezeka, basi tunatarajia kwamba katika nchi nyingi, maeneo mengi ambapo awali shughuli hii haingeweza kufanyika kwa sababu ya bei ndogo ya madini na pesa nyingi zinazotakikana, maeneo haya yataanza kufunguka na kwa hivyo utendakazi kuanza. Kwa hivyo nchi nyingi zitarajia kwamba tuseme wakijipanga na kufanya kazi ambayo ni mufti, wataanza kutarajia kupata fedha nzuri sana kutoka sekta hii.
Shukran Wakaba. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa.
Asante.
Somalia itafanya uchaguzi wake wa urais tarehe 15 mwezi huu. Uchaguzi huo unatarajiwa kutuliza hali ya sintofahamu nchini humo ambayo imepelekea kusalia madarakani kwa Rais Mohamed Abdullahi Farmajo kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Shirika la fedha duniani IMF limeonya kuwa Somalia huenda ikapoteza ufadhili katika bajeti yake iwapo itashindwa Serikali ifikapo Mei 17. Alafu serikali ya Msumbiji imeondoa ruzuku kwa mkate na mafuta kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Waziri Mkuu Adriano Maleiane amesema kuwa hatua hiyo si endelevu na itawanufaisha tu watu ambao hawahitaji. Kumekuwa na shinikizo kwa serikali kuweka mikakati ili kudhibiti kupanda kwa bei za bidhaa muhimu. Alafu Afrika Kusini imetangaza vikwazo vipya dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 wakati nchi hiyo inapambana na wimbi la tano la maambukizi. Kuvaa barakoa ndani ya majengo na vipimo vya COVID kwa wasafiri ambao hawajachanjwa ni baadhi ya vikwazo vilivyotangazwa na waziri wa afya nchini humo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde, tunapigia msasa jinsi biashara zinavyoendelea kuimarika kufuatia ugumu uliotokana na mlipuko wa virusi vya korona. Tusonge mbele. Kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2022 kimekamilika na sasa tupo katika robo ya pili. Ni kipindi ambacho biashara nyingi zinakadiriwa kuanza na kuendelea kuimarika baada ya hali ngumu iliyosababishwa na janga la korona. Hali hiyo imesababisha fedha zinazotumwa barani Afrika kutoka ng'ambo kupungua hadi asilimia 7.8 katika baadhi ya nchi kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Hata hivyo, kuna baadhi ya makampuni ambayo yalinawiri katika kipindi hicho, lakini sasa faida imeanza kushuka. Kwa mfano, hisa za kampuni ya Netflix zilishuka kwa asilimia 71 katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Je, nchi za Afrika zinafanya nini kuwalinda wananchi wake? Ethiopia imetenga dola milioni 200 ili kukuza matumizi ya miamala ya simu, huku Nigeria ikitenga asilimia 60 ya fedha kuwasaidia wanawake wajasiriamali. Uchumi wa baadhi ya nchi zilizoko Afrika ya Kati na Magharibi unatarajiwa kukua kwa asilimia 3 mwaka huu. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, je, biashara zinawezaje kujinasua kutoka kwenye hasara zilizosababishwa na janga la COVID-19? Tuwasikize.
Kuanza polepole kujihuisha na mifumo ya kidijitali, lakini pia kwa kuchukua mwanya wa makubaliano ya biashara huria ya bara la Afrika, lakini pia kwa kuanza polepole kubadilisha ladha na miundo ya bidhaa zake ili kuweza kukamata masoko makubwa barani Afrika.
Watafute mbinu ambayo itawasaidia kujimudu na kuendeleza biashara zao kwa haraka ili pia wao wasiweze kufunga. Na naomba serikali za Kiafrika watafute mbinu ya kutafuta fund ama pesa ambayo watapea hizi biashara ili waweze kutafuta mbinu ya kujimudu na kuongezea biashara zao ili waweze kulipa mishahara na kujenga uchumi ya nchi za Afrika.
Awali nimezungumza naye Zipporah Musheke maarufu kama Z the Financialist, ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya biashara na uchumi. Nilianza kwa kumuuliza ni sekta gani ambazo ziliimarika au kuyumbishwa baada ya janga la COVID-19.
Tukiangazia sekta ambazo zilifaidika especially huu muda wa corona ni kwanza teknolojia. Sisi wote tumefaidika na teknolojia kutoka kuagiza chakula, kutoka kutafuta gari, kutoka kuendelea na kazi, which ambayo tunaita working from home. Tumefaidika sana na biashara ambazo zimeimarika ni biashara ambazo zinauza hizi vyombo vya teknolojia na zimesaidia sana. Hata sahii tukiona kitu kama applications kama Zoom zimesaidia sana katika hii kipindi. But also tukiangalia on the downside of kuna sectors ambazo zimeathiriwa sana, na hizi ni zile za kiutalii. Tumeona kwamba watu hawatembei sana ama watu wamebadilisha vitu ambavyo wangetaka kufanya. So sahii unaangalia vitu ambazo unahitaji sana. So kama ni mahitaji ya kila siku, hapo ndio unaona sana watu wanaendelea kupeleka pesa zao, na hiyo ina affect biashara sana ukiona from a larger scale to an economic side.
Wafanyabiashara wanaweza kufanya nini ili kuongeza kasi ya kuimarika kwa biashara zao?
Kuangalia vile ambavyo for example huko unaweza kuona mtu pengine ndio uweze kupatana na mnunuaji wako lazima mngepatana in person. But sasa hiyo imebadilika sasa hivi unaweza tumia vyombo za teknolojia kuweza kupata muuzaji wako, kuweza kuongezea soko yako kama mwanabiashara, na pia Ukiangalia vizuri sana ni kitu ambayo inaitwa diversification. So usifanye tu biashara moja, angalia vile ambavyo unaweza fanya vitu zingine zinaweza saidia biashara yako in case kukue na shida kubwa kama ya corona venye ilifanyika.
Tuvuke boda. Sri Lanka inakabiliwa na mgogoro mbaya wa kiuchumi, upungufu wa chakula, mfumuko wa bei na kukatizwa kwa umeme kumeifanya serikali kuomba msaada wa fedha za dharura. Moja ya sekta iliyoathirika pakubwa ni uvuvi kaskazini mwa nchi. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Mji wa Jaffna unategemea uvuvi kuwapatia ajira watu wake wapatao 100,000. Uchumi unaosuasua na mgogoro mkubwa wa kisiasa vinatishia uhai wa sekta ya uvuvi. Wavuvi wamekuwa kwenye foleni ndefu kwa saa 6 wakisubiri kununua mafuta kwa ajili ya boti zao za uvuvi.
Nina boti mbili, watu 6 wanaziendesha. Ninaweza kuzisimamia tu ikiwa biashara ipo. Kupata mafuta hapa ni shida. Kila unakokwenda hawauzi mafuta kwenye madumu. Tukisafiri kutoka Alapiti kwa baiskeli za miguu mitatu, tunalazimika kulipa zaidi ya $2 na senti 80, hata kama hatutapata dizeli. Haiwezekani kuwa na matumizi haya ya fedha na uwalipe wafanyakazi.
Huko Kakai Thief, changamoto ya wavuvi ni kuuza wanachovua samaki.
சந்தைப்படுத்துறதுக்குன்னு நாங்கள் முதல் கொண்டு மீன் கொண்டு வந்தோம்னா
Zamani tulipokuwa tukivua samaki, tulikuwa na masanduku ya barafu yakitumika kama majokofu. Tulikuwa tunapata barafu kwa wingi. Sasa tukileta samaki hakuna barafu, hakuna majokofu ya samaki, na samaki wana muda wao wa kuletwa hapa.
Viwanda vya samaki vimefungwa tangu mwezi Aprili kwa sababu hakuna umeme wala dizeli ya kutengeneza barafu. Katika kiwanda cha kaa cha Kates, wafanyakazi wake wengi ni wanawake. Wanategemewa na familia zao kimapato, lakini sasa hawana kipato chochote.
நண்டு வந்து சதை எடுத்து அப்புறமா சதை எடுக்கிறாங்க. நண்டுலேருந்து சதை எடுத்து அதை
Tulikuwa tunachukua nyama ya kaa tunaihifadhi ndani ya barafu na kuituma Colombo na nchi za nje. Tulizoea kupata kipato kizuri tu kutokana na kazi hiyo. Sasa ni vigumu sana. Kwa kweli tunahangaika.
Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na iwapo ilikupita kufae kwa dhiki ndiye rafiki. Mtu tajiri zaidi duniani Elon Musk amepata dola bilioni 7 za ufadhili mpya katika pendekezo lake la kununua mtandao wa Twitter kwa dola bilioni 44. Japo amepata fedha hizo bado hazitoshi, ila ana imani kuwa atapata wawekezaji zaidi. Alafu mkulima mmoja maarufu kwa pamba nchini Australia ametozwa faini ya dola 200,000 kwa kuiba maji wakati wa ukame. Tony Thomasson alitumia zaidi ya megalita 700 za maji wakati ambapo mita ya kupima maji haikufanya kazi. Mwisho mwa mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni Telenes Mwashigadi, Mola Kiridhia Ekamiadi katika toleo lingine.